Hello, mambo vipi kama kawa? Mimi ni Saif, karibu tena kwenye video nyingine. Kwenye video ya leo utajifunza tools zinazotumika kwenye kudesign a logo. Wapi zinatumika na jinsi gani ya kuzitumia. Tutatumia logo ya Azam na logo ya Amazon kama mifano yetu kwenye video ya leo. So, tunaenda kuanza na a text, tutaenda kutype a text. Okay, tutaenda kuanza na text ambayo tutatype Azam. Okay, then tuta scale. Okay, utashikilia shift and alt, tuta scale kwenye proportion, then tuta align kwenye center like this. Okay, then tutaenda kutafuta font ambayo inaendana na Azam, as a logo ya Azam. So tutaenda kutumia font ambayo font itakuwa inaitwa ITC. Okay, ITC tutai squeeze a little bit. Logo ya Azam imekuwa kama squeezed a little bit. Tuta align again at the center of the screen like this. Okay, tuta scale down like so. Okay, baada ya hapo logo ya Azam ina outer ring ya hiyo, tutawekea hiyo ring kama unavyoweza kuona. Tutatumia ellipse tool. Ellipse tool shortcut yake ni L, au unaweza kwenda kuipata kwenye tools like this. Utai click, then uta click and drag like this. Okay, tuta align at the center. Okay, tuta exchange between fill and stroke like this. Unaweza kutumia pia shortcut shift X, au unaweza kutumia a swap like this one. Okay, unaweza ku swap between fill and stroke like this. So tutaenda na stroke kama unavyoweza kuona. Okay, tuta scale a little bit hapa, tuna align ili tuweze kupata a proportion ya hiyo ring kwa ikiwa kwa nje. Okay, the next thing here unachoenda kukifanya, una duplicate hii ring kwa sababu tunataka tutengeneze a ring with thicker stroke. Okay, so tunaenda kui duplicate, tutaenda kwenye edit, then tuta copy, then tutaenda tena kwenye edit, tuta paste in place, then tuta scale like this, tuta scale kama hivi. Then tunachoenda kukifanya hapa sasa, tutaenda kuiweka kwenye size ambayo inaendana na text. Utashikilia alt kui scale, kui lock kwenye x axis like this. Okay, tutai scale down to the okay, mpaka pale. Baada ya hapo tutaipandisha juu hii hapa. Then tutachokifanya hapa, tutatumia tutascale ile ring ya nje, tutatumia direct selection tool ambayo ni hii hapa. Direct selection tool shortcut yake ni A. Okay, tuta click kwenye anchor point like this, then tutaisogeza hapa ili tuweze kupata, okay, something like this, overlapping, so that tukipata hiyo overlapping maana yake tunaweza tukatengeneza a shape. Okay. Yeah. Baada ya hapo tutatumia tuta select hizi ring ambazo ni ellipse, tuta select hizi ellipse, tutatumia shape builder tool katika kuitengeneza hiyo ring kwa hapo nje. So shape builder tool kazi yake, unaweza ukatengeneza shape kwa kutumia shape ambazo tayari upo nazo. So tunaenda kushikilia alt, ukishikilia alt cursor inaweza ikabadilika kama unavyoona inabadilika kutoka kwenye positive kwenda kwenye negative. Ukishikilia alt maana yake unatoa. So tunaenda kushikilia alt, tunaenda ku delete the part we don't need like so. Baada ya hapo tutaenda ku click selection tool, tuta select ile ring yetu ya nje, then tuta shift, tuta swap between fill and stroke kama hivyo unavyoweza kuona. Scale, una scale down, una scale down kuweza kuona kama hivyo. Okay, logo ya Azam inaonekana kwamba hii ring hapa haipo continuous, imeishia kwenye A. Okay, unaweza kutumia pen tool kuweka hii line hapa na kuselect hii ring. Baadaye unaweza ukaenda uka delete tena hichi kipande hapo. Okay, like so. Tunaenda kama kawaida, tuna type, tunatumia pen, I mean type tool, Una type hapa, tunaandika hapa chini Amazon. Okay, then tutashikilia shift and alt, tutashikilia shift and alt ku scale. Okay, then tutai align as the center. Okay, tutai select, then tutaenda kutafuta font ambayo inaendana na logo ya Amazon ambayo ni Officina. Okay, inaitwa Officina, ITC Officina, like so. Tutai scale down. Okay, tutai align kwenye center. Logo ya Amazon hapa chini kunakuwa kuna kimstari ambacho ni smiley, okay, kama tabasamu. So tutatumia pen tool kuchora. Tuta click point ya kwanza, point ya pili tutaenda tuta click chini ya Z kama hivi unavyoweza kuona. Okay, kama unavyoweza kuona kwamba bado hii stroke ipo kwenye fill. Tunaweza tukaja hapa tukaibadilisha bado ikawa kwenye fill. Kama unataka hautaki kuendelea na hii pen tool, unaweza kubonyeza P. Okay, unaweza kukata, then uta select selection tool. Baada ya hapo tuta increase the number of stroke kwenye hii stroke hapa chini. Okay, tutaongeza number of stroke kama unaweza kuona, tunaongeza number of stroke. Baada ya hapo, okay, tunaenda kuchange hizi cap za kwenye hii, tunaenda kubadilisha hizi cap za kwenye hii path, tunaenda kuweka round cap kama unavyoweza kuona like so. Baada ya hapo tutaenda kutengeneza kama mshale ambao ulikuwa kwenye hii line. So tutatumia pen tool, tuta click hapa kwenye pen tool, then tutachora like this, tutachora kama hivyo, then tutaenda kufanya duplicate, tuta duplicate, tutashikilia alt and shift ku duplicate kwenye single line. Okay, baada ya hapo tutaifanyia selection, then tunaenda kuibadilisha hii igeuke hivi. So tutatumia reflect tool. Reflect tool inapatikana kwenye hii tool hapa. Okay, kama hivyo tunaweza kuona ina reflect. Baada ya hapo, okay, tutazisogeza karibu. Okay, baada ya kuzisogeza karibu tutaenda kuweka kwenye outline mode ambayo ni command Y au control Y, then tunaweza tukazicombine hizi, hizi stroke mbili. Okay, baada ya kuzifanyia selection, utabonyeza command J ambayo ni shortcut ya kujoin hizi path, au unaweza ukaja kwenye object, ukaja kwenye path ukajoin kama hivi ukajoin. Okay, then okay, tuta select tena, tutaenda kujoin command J again kama unavyoweza kuona, na at now zimejoin vizuri. Okay, baada ya hapo uta select, then uta round corner kwa kutumia direct selection tool, uta round corner like so. Okay, then tutachukua huu mshale, tuta minimize like this, then tunaenda kuchukua mshale tunaenda kuweka chini ya Z, letter Z like so. Baada ya hapo kinachofuata ni kuweka hizi stroke widths. Tutaenda kuweka stroke widths kwa kutumia width tool. Width tool inapatikana kwenye Adobe Illustrator kwa kubonyeza Shift and W kama shortcut. Okay, baada ya hapo utaenda kuongeza widths kwenye hii line na kuenda kuziweka thinner kwenye endpoint like this, like this. Okay, na pia hiyo hiyo width tool tutaitumia kwenye kuweka hizi kwenye huu mshale, tunaenda kuzi huku mwisho tunaenda kuifanya iwe ndogo na kuifanya thicker at the middle like this, like this. Okay, baada ya hapo tunaenda ku expand appearance kwa sababu tunataka hizi bado ni stroke, tunaenda kuzi expand ili tuweze kupata a shape, au unaweza ukazi outline kwa sababu ni stroke, bado unaweza kaenda kuzi outline stroke ikawa shape like so. Baada ya hapo tunaenda ku create outline kwenye font ya Amazon ili kuweza kuifanya iwe shape. Unaenda una select, una right click, then una create outline. Baada ya hapo uta group Uta ungroup selection. Baada ya hapo utakuwa unaweza kucontrol letter moja moja kama hivyo, then utaiweka hii kwenye stroke, utaitoa kwenye fill, utaiweka kwenye stroke ili uweze kuona. Okay, kwa sababu hapa chini tunataka tui customize, hii letter tuifanyie customization. Tutatumia ellipse tool, uta click L au utakuja kwenye tool uta click ellipse tool. Baada ya hapo utai scale like so, then utachokifanya hapa sasa, utaichukua utai align properly, kwa sababu nataka tutengeneze kama kitu kama notch hapo kwa hapo chini. Okay, utai scale, utai align vizuri, utai align vizuri like so, utai align like so. Utaichukua pia utaiduplicate, utashikilia alt and shift kuiduplicate kwenye the same line, utatumia shift. Baada ya hapo utaisogeza mpaka hapa juu. Okay, mpaka hapa juu. Then unachoenda ukifanya sasa, unaenda kuna select everything, una select everything, then unarudi tena kwenye shape builder tool, shape builder tool. Baada ya hapo utaenda utazicombine like this. Okay, then utashikilia alt ku delete the part you don't need like this, the part you don't need utadelete kama hivyo. Then utabonyeza selection tool. Baada ya hapo utarudi kwenye kuchange kati ya stroke and fill kwa kutumia shortcut ya shift X au kuswap kwenye Adobe Illustrator like this. Okay, baada ya hapo logo yako inakuwa iko tayari. Then unachoweza kukifanya kwenye hii smiley thing, unachoweza kukifanya, unaweza kuja kwenye object ukaenda kwenye envelope and make with distort. Maana hiyo unaweza ukaenda kucheza nayo hiyo like so. Unaweza ukatumia arc. Okay, unaweza ukatumia arc ukaendelea kucheza nayo hii the smiley face, the smile thing down, unaweza ukacheza nayo like so. Baada ya hapo utaenda uta expand appearance ili kupata a shape. Then utaenda uta change the color of this thing down here. Unaweza kwenda kuweka yellow kwa sababu ni logo ya Amazon. Okay, baada ya hapo logo yako inakuwa iko tayari. Okay, kama bado hujaangalia video zangu nyingine ambazo nimeelezea kwa undani Adobe Illustrator tools, basi unaweza kuangalia upande wako wa kushoto wa screen kama unavyoweza kuona hapo juu. So unaweza uka create vitu vingi sana. So mpaka wakati ujao,